Kwa sababu mpaka sasa tuhuma zao hazijathibitishwa na mahakama yoyote ile, na kwa kuwa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba inatambua kwamba kila mtu anahesabika hana hatia mpaka atakapo thibitika hivyo pale mahakamani. Kwa hiyo tumeona ni usumbufu mkubwa ambao wameupata, na mimi kama wakili wao nimepokea maelekezo ya kuweza kuwashtaki mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko kwa jina lake, pamoja na kamanda wa polisi wa wilaya ya Ubungo kutokana na kitendo ambacho kimesababisha madhara kwa wateja wangu. Kwa hiyo tumeshaandika barua kwa maana ya notice, demand notice jana, na tumetoa siku 14 kwa Hassan Bomboko kuweza kutii masharti yaliyopo kwenye ile notisi ya kuwalipa kiasi cha shilingi bilioni 36 wale wateja wetu, na akishindwa kufanya hivyo ndani ya muda ambao tumempa, basi tutamfikisha mahakamani kwa shauri la madai.
Tunachokifanya ni kubadilisha mindset, na tulichokifanya kwenye halmashauri zetu ni kuanza kuandaa mikopo maalum itakayowasaidia wale wenye mawazo ya kuuza miili yao na kufanya vitendo ambavyo bado havireflect culture yetu, ili waweze pia kujimudu na kufanya biashara zingine ambazo zitakuwa zina mwangwi mzuri wa watoto wetu kuiga kutoka kwa wazazi wao.